Wapendwa katika Bwana, tunawakaribisha tena katika mfululizo wa vipindi vyetu, vipindi vya ujumbe wa sasa na utaletwa kwenu na mwinjilisti mimi nayeongea naye Lawrence Malila ni kutoka Everlasting Gospel Ministry. Kwa hiyo leo tumependa tujifunze historia yetu na ugonjwa huu wa corona. Tunaweza kusema corona experience. Na kwa kuanza kabisa tuweze kuweza kuomba ili tuweze kuendelea. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako mkuu na kwa neema na kwa rehema zako. Ni mapenzi yako ya kuwa tujifunze ukuu wako, na tunapojifunza tukaingiza katika maisha yetu, tuwafundishe wengine. Ni wasaa mwingine ambapo naenda kunitumia mimi kama chombo tu, bali wewe ukanena watu wako watakayepokea na kujifunza kutoka katika mahubiri haya na presentation hii. Na Roho wako akawafundisha wale wote watakaoweza kuisikia, na Roho wako akawe pamoja nami akatufundishe sote tutarejee kwako, na wewe Bwana ukatupokee jinsi tulivyo. Zaidi ya yote Bwana ukaonekane wewe, nisionekane mimi, katika Kristo Yesu, amen. Na kabla tujaendelea kufika kwenye somo lenyewe, tutaangalia kwanza historia ya makanisa saba na historia ya wana wa Israeli. Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3 kuna habari ya makanisa saba. Lakini makanisa haya yanakuwa ni historia ya wana wa Israeli kuanzia kwa Adamu mpaka mwisho. Ukiangalia kuna kanisa la Efeso mpaka kanisa la Laodikia, makanisa hayo saba ni vile vile jinsi kuanzia kwa Adamu mpaka kwa wana wa Israeli na mpaka mwisho leo Israeli ya kiroho. Kuna uhusiano mkubwa sana. Na baada ya kuangalia hiyo historia, tutakwenda kuangalia uzoefu sasa wa ugonjwa hili la corona katika maisha yetu ya Kikristo. Je, ni sauti ya Mungu inatuambia tuamke au tukae kimya tukiangalia corona ikipita? Na kwa kuanza hivyo sasa tutakuwa bidi twende sawa. Nitasoma katika Biblia. Tukianza na kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza linaitwa Efeso. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 fungu la kwanza. Malaika wa Bwana anamwambia, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye ashikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Fungu la 3 ndio nataka ukazie hapo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini anaambiwa, lakini neno juu yako ya kuwa umeuacha upendo wako wa kwanza. Umeuacha upendo wako wa kwanza. Ukirudi, hii ni kanisa la Efeso, kanisa la mitume, kanisa la kwanza. Kitabu cha Matendo ya Mitume anambia kanisa lilipoanza, kanisa la mitume baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, walikuwa na umoja na upendo wa dhati. Waliuza vitu vyao wakavifanya shirika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Walifanya kila kitu kwa shirika. Lakini Mungu analiambia kanisa hili na watu wa kipindi hicho ya kuwa wameuacha upendo wao ule wa kwanza. Upendo wao wa kwanza wa kumtii Mungu na wakuwa kwa pamoja. Lakini sasa tukirudi kwa Adamu, Adamu anaumbwa sura ya kwanza Mwanzo fungu la 26, ambapo Yesu anasema basi tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Lakini sura ya saa ya pili inatueleza fungu la pili ya kuwa Mungu alimfanya mwanadamu kutoka katika mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Adamu anapokuwa nafsi hai, Mungu anamweka katika bustani upande wa mashariki wa Eden aweze kuilima na kuitunza. Naye Mungu alikuwa akiongea naye moja kwa moja, kiasi kwamba Adamu alikuwa na upendo na Mungu wa dhati. Baada ya hapo sasa Adamu, na sura ya 3 tunaambiwa Adamu na mkewe Hawa wanaanguka dhambini. Upendo wao wa kwanza unapoa kwa Mungu, wanaenda Wanapojificha Mungu anaposikia sauti ya Mungu anasema, Adam, Adam uko wapi? Anasema naisikia sauti yako lakini najificha. Mungu anamwambia kwa nini umejificha? Kwa kuwa mimi ni uchi. Na nani aliyekwambia wewe uchi? Baada ya upendo wa Adam kukua katika kumtii Mungu, ndipo tunaona kwamba dhambi inaingia kwa wanadamu. Baada ya upendo wa kwanza katika kanisa la Efeso ulipopoa, Mungu aliwaonya kuwa wasiutunze upendo wao wa kwanza. Kwa hiyo Efeso ni sawa lilianza kwa moto wa kufanya kazi ya Mungu. Ni sawa sawa na Adam alivyoanza kwa kasi kwa upendo wa Mungu akifanya kazi na mapenzi ya Mungu. Lakini pia baada ya kutoka hapo tuna habari ya kanisa la pili ambaye anasema, na kwa kanisa lililoko, fungu la 8 kitabu cha Ufunuo sura ya 2, na kwa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua matukano yako, matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao bali ni sinagogi la Shetani. Mungu anamwambia usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Tunakutana na kipindi cha anza mateso yanaanza wakati wa kanisa la Smirna. Mateso yanapoanza kwa kanisa la Smirna, Mungu anawaambia wasiogope kwa sababu watatupwa gerezani. Lakini tukirudi katika historia ya wana wa Israeli, baada ya Adamu kukutana na Seti, baada ya Seti mpaka kwa Nuhu, baada ya Nuhu tunakutana na sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo, kutana na Ibrahimu. Ibrahimu huyu anapata mtoto Isaka. Isaka anazaa watoto wawili mapacha, Esau na Yakobo. Lakini Yakobo anapouza uzao wa kwanza, Mungu anampenda. Esau anapouza uzao wa kwanza, Mungu anampenda Yakobo. Yakobo anabadilishwa jina, anaitwa Israeli baada ya kupambana na malaika mpaka asubuhi. Ndipo Yakobo anapata watoto 12. Baada ya njaa, watu hao watoto wa Yakobo walimuuza Yusufu. Baadaye njaa ikatokea, Yusufu akiwa Misri, akiwa kiongozi mkubwa, wanaenda Misri. Wanapokuwa Misri, wanaanzaana, wanaongezeka, wanaanza kupata mateso. Kwa hiyo kipindi cha kanisa la pili ya Smirna na kipindi cha wana wa Israeli walipokuwa utumwani Misri walipata mateso, na wana wanaambiwa watapata mateso. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna uhusiano kati wa kanisa la Smirna na wana wa Israeli. Mateso yanawapata na wana wa Israeli walipata mateso. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka, Mungu anasema nasikia mateso na kilio cha wana wa Israeli, ameshuka kuwakomboa. Kwa kanisa la Smirna na wana wa Israeli walipokuwa Misri yanafanana kabisa. Lakini baada ya hapo tunakutana na kanisa la tatu. Na malaika wa kanisa fungu wa Ufunuo wa Yohana sura ya 2 fungu la 12, Biblia inasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Najua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nao walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyekuwa kati yenu, hapo alipoketi Shetani. Fungu la 14, lakini nina maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wavile vile vitu vilivyotolewa sanamu, sadaka kwa sanamu na kuzini. Kanisa la tatu linatupeleka ambapo tunaambiwa kuna mafundisho ya Balaam na Balaki. Lazima turudi nyuma tuelewe mafundisho ya Balaam na Balaki yalikuwa yapi. Baada ya wana wa Israeli, ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 22, Hesabu sura ya 22 mpaka sura ya 25, na habari hii ya Balaki na Balaam. Kusoma 22 fungu la kwanza kitabu cha Hesabu, anasema kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu ng'ambo ya pili ya Yordani karibu na Yeriko.
Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatenda wa Amoni. Moabu akaogopa hawa watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midian, sasa jeshi hili la watu litatambaa, litalamba vitu vyote vinavyozunguka kama vile ng'ombe ambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe wa Balaam kwa Balaam mwana wa Beori hata Pethori ulioko kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanafunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Baada ya hichi kisa, Balaki anapotuma watu kwa Balaam ni kwenda kumwambia awalani. Lakini Balaam alikuwa nabii wa Mungu, anafanya kila kitu Mungu anakataa. Ndio anakuja kusoma sura ya 24, sura ya 24 fungu la kwanza, anasema basi Balaam alipoona ya kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani. Balaam akainua macho yake akawaona Israeli wamekaa katika kabila, roho ya Mungu ikamjia. Kumbuka Balaam anaambiwa na Balaki kwenda kuwalaani, na ilikuwa inajulikana kwamba mtu akilaaniwa huwezi kufanya kitu chochote. Wanapolaaniwa, wakisoma sura 24 fungu la 10, basi hasira ya Balaki ikawaka juu ya Balaam, akayapiga makofi. Balaki akamwambia Balaam, nalikuita ili unilaanie adui zangu, na tazama umewabariki kabisa mara tatu hizi. Basi sasa kimbilia mahali pako, naliazimu kukuheshimu sana, lakini tazama Bwana amekuzuilia heshima. Baada ya hichi kisa tunaambiwa wana wa Israeli, sura ya 25. Basi Israeli fungu la kwanza, 25 Hesabu fungu la kwanza. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Baadaye wana wa Israeli wanaenda katika sherehe. Wanapoenda katika sherehe kwa Moabu, wanacheza muziki, wanakula vyakula vilivyotolewa sanamu. Baada ya hapo, hawa watu wanaanza kuzini kwa kula vibaya, kwa kunywa vibaya, kwa kucheza muziki, hatimaye wanaanza kuzini na hasira ya Mungu inawaka. Baada ya hapo, tunaita kwamba wana Israeli wakaanza compromise au wakaanza kuasi mbele za Mungu. Hivyo hivyo kanisa la tatu la Pergamo linaanza kucompromise. Kwa kipindi hiki wana Israeli wana compromise sawa sawa na kanisa la tatu linavyoweza kucompromise. Kwa hiyo kuja kujifunza kuwa wana wa Israeli kipindi hicho wakiwa safarini wana compromise, kanisa nalo la tatu lina compromise, kiasi kwamba kuna uhusiano uliopo mkubwa kati ya makanisa haya saba, ya wana wa Israeli. Tunarudi katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ile ya pili, endelea na kanisa la nne. Ufunuo wa Yohana sura ya pili, kanisa la Thiatira. Na kwa malaika, fungu la 18, Ufunuo wa Yohana sura ya pili fungu la 18. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenaye mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamlizie yule mwanamke Yezebeli, yeye aliyejiita nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuutubia uzinzi wake. Tunakutana na habari baada ya Yoshua kufa kwa wana wa Israeli, tunaambiwa ya kuwa walikuwa chini ya waamuzi. Tunakutana na Samueli, tunakutana na Samsoni na waamuzi wengi wana wa Israeli. Lakini hapa tunaambiwa kwamba mlizia Yezebeli. Katika Biblia Yezebeli ni nani? Yezebeli baada ya hawa kuwa chini ya waamuzi, baada ya kumkataa mwamuzi Samueli, walitaka wapewe mfalme kama mataifa mengine. Wakapewa mfalme Sauli, alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Baada ya hapo mfalme aliendelea, tukutana na mfalme Ahabu. Mfalme Ahabu anamuoa mwanamke ambaye kwa kweli alikuwa ni mpagani akiabudu miungu. Ahabu anapomuoa mwanamke alikuwa anaitwa Yezebeli. Yezebeli anakuja na kuibadilisha Israeli. Kwa tukirudi hapa katika kanisa la Thiatira, kanisa la Thiatira ni kipindi ambacho tunakutana na habari ya Konstantino. Kwa wana wa Israeli walimkataa kuhani na mwamuzi ambaye ni Samueli. Baada ya Samueli kuzeeka, akasema watoto wa Samueli wanaonekana waneneni vizuri. Kwa hiyo wakataka wawe na mfalme. Wanapotaka kuwa na mfalme, mfalme wao wakapewa. Lakini Mungu alitaka aliongoze taifa yeye mwenyewe ndio awe mfalme wao, lakini wao hawakutaka. Ni sawa sana kipindi cha kanisa la Thiatira ambao walikataa ukuhani wa Yesu Kristo, ambaye alikuwa ni kuhani akifanya kazi ya siku kwa siku kama ilikuwa kuhani wa kawaida. Sasa wanapomkataa Samueli, wana wa Israeli kuwa kuhani kwao na mwamuzi wao, wanapata mfalme. Wanapopata mfalme Sauli anawaendesha yeye anavyotaka, na baadaye Mungu anakuja kumkataa. Kitabu cha Samueli sura ya kwanza fungu la sura kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 tunaona hizi habari. Mungu anamkataa, anapomkataa Sauli kuwa mfalme na kuongoza watu wake, Mungu anamuinua mfalme mwingine. Katika kipindi cha kanisa la Thiatira tunakutana na mfalme Konstantino. Wanapomkataa Yesu kuwa kuhani wao, wanamchagua Konstantino kuwa mfalme wao. Kwa makanisa haya saba yana uhusiano mkubwa na Israeli katika kipindi chote cha maisha ya Israeli mpaka kurudi kwa Yesu. Kwa makanisa saba, tunaambiwa makanisa saba ni vipindi vyote vya Ukristo. Kama ni vipindi vyote vya Ukristo, manake mpaka Yesu anapoweza kurudi. Kwa kanisa la Thiatira ni sawa sana kipindi ambapo wana wa Israeli wanamkataa kuhani wao Samueli na kuwa na mfalme. Kumbuka Samueli alikuwa na sifa za kuwa mwamuzi, alikuwa ni kuhani, alikuwa ni nabii. Sawa sawa na kipindi hichi ambacho Yesu ni mwamuzi, Yesu ni nabii, lakini Yesu ni kuhani. Kwa hiyo Samueli na Yesu anakuwa na sifa zinazoendana. Lakini sasa kuongelea hicho kitu, tujikite katika kipindi hiki cha wana wa Israeli wanapomkataa kuhani Samueli na kumchagua mfalme Konstantino. Kwa hiyo kanisa la Thiatira na kanisa na kipindi cha wana wa Israeli wakati wa Samueli vinakuwa vinafanana kabisa. Baada ya hapo tunakutana na kanisa jingine ambalo linaitwa Sardi. Kipindi cha kanisa la Sardi, kumbuka wana wa Israeli baada ya kutenda maovu wanapelekwa utumwani Babeli. Wanapopelekwa utumwani Babeli, wanakaa Babeli kwa kipindi ambacho nabii Yeremia aliwaambia kwa miaka 70. Wakiwa utumwani Babeli, kipindi cha mwishoni, soma kitabu cha Danieli, soma kitabu cha Ezra na kitabu cha Nehemia. Kipindi cha mwishoni kabisa anainuka Ezra kwa ajili ya kutengeneza. Matengenezo yanaanza kuwarudisha wana wa Israeli. Au kusoma kitabu cha Hagai. Baada ya hapo wana wa Israeli wanapoanza matengenezo ya kuweza kurejea Yerusalemu na kujenga upya Yerusalemu na hekalu la Mungu, matengenezo yanaanza, lakini matengenezo haya hayakukamilika. Kwa kipindi cha kanisa la Sardi, twende sawa. Kipindi cha kanisa la Sardi Sura ya 3 Ufunuo, tunaambiwa fungu la kwanza, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika haya, ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Mambo gani haya? Uwe mwenye kukesha, fungu la pili, uwe mwenye kukesha ukaimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwizi, wala hutaijua saa nitakayokujia kwako. Wanaambiwa habari ya kukesha na habari ya kutubu. Kipindi hiki wana wa Israeli walipokuwa mtumwani baada ya mateso wakiwa Babeli, wanaanza kumlilia Mungu. Lakini Mungu anawainua baadhi ya watu, Yoshua, Zerubabeli kuhani, lakini pia kuna Ezra. Ya kwanza wanarudi, grupu la kwanza kutoka Babeli, kipindi cha Wamedi na Wajemi. Wanaporudi kipindi cha Wamedi na Wajemi, wanaambiwa waje wamjengee Bwana hekalu na kujenga vitu vingine katika hekalu la Mungu na kuvikamilisha. Ezra anaongoza kikosi cha kutoka Babeli kwenda Yerusalemu. Lakini matengenezo yanaanza, lakini baadaye hayakukamilika. Kwa matengenezo kipindi cha Sardi, Mungu anawaambia wayaimarishe mambo ambayo mwanzo yanaonekana kama kufa. Baada ya hapo Mungu anawaelekeza sasa waimarishe. Kama wasingetoka hao, manake Yerusalemu ingekufa kabisa, lakini Mungu anawaambia waimarishe hayo mambo ya kwanza ambayo ni pamoja na kujenga hekalu. Unakuja kugundua kwamba kipindi cha kanisa la Sardi na kipindi cha Ezra wakati matengenezo yanaanza vinafanana. Ezra anapofanya matengenezo hayakukamilika. Baada ya hapo tunaingia kipindi cha matengenezo ya Nehemia ambaye yeye anakuja kukamilisha. Nehemia na kanisa la Philadelphia wanafanana sana. Kwa sababu gani? Nehemia anafanya matengenezo yanakamilika. Ukirudi kwa Philadelphia, matengenezo yanaanza kwa Sardi, lakini anakuja kukamilisha Philadelphia. Ndio unaangalia kanisa la Philadelphia halina kasoro ambayo linaambiwa. Ufunuo Yohana sura ya 3 fungu la 10 fungu la 7. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afungaye. Najua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, na umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Matengenezo yanaanza kipindi cha kina William Miller mpaka 1844. Kipindi tu inapofika tu kipindi cha miaka mwaka 1844 kanisa linabadilika, sio Philadelphia tena, linaitwa kanisa la Laodikia. Kanisa ambalo linahusu hukumu. Kumbuka Ufunuo sura ya 14 fungu la 6 na fungu la 7. Watu wanaambiwa habari ya hukumu. Ufunuo sura ya 14 fungu la 6 na la 7 tusome. Anasema Ufunuo Yohana 6, 14:6. Kisha nikaona malaika mwingine arukaye katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Mcheni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na habari na bahari na chemchemi za maji. Kuna habari ya hukumu. Baada ya Nehemia kutengeneza na kukamilisha, wana wa Israeli wanakaa, wanaporudi kutoka utumwani Babeli wote, Wanabaki wakisubiria kuja kwa Yesu mara ya pili, wakisubiria hukumu yao. Je, Yesu atakapokuja atawatoa katika mikono ya utawala wa mataifa mengine? Wakisubiri hukumu juu ya mataifa mengine. Lakini Philadelphia nao hivyo hivyo, kipindi cha akina William Miller, akina James White, Ellen G. White, wanasubiria ya kuwa Yesu anakuja. Ukiangalia kanisa la Philadelphia linamsubiri Yesu kuja, lakini pia kipindi cha Nehemia wana wa Israeli wanamsubiria Yesu kuja kuwakomboa. Kwa Israeli inaendelea kupewa maonyo yana manabii wengi, Isaya, Yeremia, Danieli, Ezekieli, mpaka kipindi kitabu cha Malaki. Yesu anapokuja, walitegemea Yesu atakuja kuwatoa katika mikono ya utawala, lakini haikuwa hivyo. Lakini pia wanabaki katika kipindi cha hukumu yao, wakitarajia Mungu awatoe awahukumie juu ya watu wengine. Kwa kusema hivyo, tunaingia katika kanisa la Laodikia, kanisa la 10. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ungekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Baada ya kutengeneza, wana wa Israeli wanabaki vuguvugu mbele za Mungu. Wanabaki na kila nabii anayeibuka anawaonya, hawaelewi. Kila nabii anayeibuka anawaonya juu ya hukumu za Mungu. Kila nabii Isaya anawaonya, Yeremia anawaonya, lakini inakuwa bado. Bado wanakuwa baridi, wanakuwa moto, wanakuwa vuguvugu mbele za Mwenyezi Mungu. Ndivyo kanisa lilivyo, kanisa la Laodikia linalomsubiria Yesu kuja mara ya pili. Kumbuka Philadelphia wanamsubiria, watu wa matengenezo wanamsubiria Yesu kuja. Yesu hakuja kama walivyotarajia. Kanisa linalobaki kumsubiria Yesu kuja mara ya pili ni sawa sana na Israeli walivyosubiria kuja kwa Yesu mara ya kwanza. Tumeangalia kwa ufupi katika historia hiyo. Sasa tuweze kujikita. Kwa nini nimefundisha masomo saba? Tunaambiwa makanisa saba. Makanisa saba ni vipindi vya Ukristo vyote mpaka Yesu anapokuja. Lakini pia historia ya wana wa Israeli na makanisa haya saba inafanana. Kuna historia nyingi na kuna mfanano mwingi wa wana wa Israeli na wakati wetu. Kuendelea kujifunza habari ya unabii, unaambiwa kuna habari ya sanamu ya mnyama itatengenezwa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Sanamu ya mnyama itatengenezwa wakati Yesu akiwa patakatifu patakatifu. Ni sawa sana kipindi ambapo wana wa Israeli watengeneza ndama na kuanza kuiabudu, ambapo Yesu Musa akiwa kiongozi wao alikuwa mlimani akipokea amri 10 za Mwenyezi Mungu. Patakatifu patakatifu kuna amri 10 za Mungu. Ni sawa sana kipindi hicho Musa alipokuwa akipokea amri 10 za Mungu mlima Sinai, hawa nao wakatengeneza sanamu. Kwa hiyo sanamu ya mnyama pia itatengenezwa Yesu akiwa patakatifu patakatifu na kazi yake itakapoisha. Kwa hiyo tukiangalia kwa mfanano huu tutajua tuko katika kipindi gani. Tumejua katika makanisa saba tupo katika kanisa la Laodikia, kanisa la mwisho, kanisa ambalo linamsubiria kuja kwa Yesu mara ya pili. Lakini pia ni kanisa ambalo linaambiwa ni vuguvugu, sio moto, sio baridi. Ni sawa sana kipindi cha wana wa Israeli, hawakuwa moto, hawakuwa baridi, walikuwa vuguvugu wakiwa wanamsubiria Yesu kuja mara ya kwanza. Kwa vipindi hivi vinafanana sana. Ndio maana tujifunze katika historia huu na mfanano huu ili tuweze kuelewa tupo katika kipindi gani. Tupo kipindi cha kanisa la Laodikia, na kipindi cha kanisa la Laodikia tunamsubiri Yesu kuja mara ya pili.